Mwarigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba jana Zari the Boss Lady aliweza kuonyesha picha ikimwonyesha akiwa katika ndege. Sasa kama unavyojua Boss Lady huyu ni kwamba ameanza safari, nadhani atakuwa ameshafika maeneo ya Uganda. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwa maneno haya kwamba tag your country with the flag. Sasa hapa tunaona ameandika kwamba tag your country with the flag Uganda. Akatagi pale shirika la ndege la Uganda. Hii ikiashiria kabisa kwamba yuko katika ndege na ni masaa 10 yaliyopita, na inaonekana kabisa kuna shughuli maalum ambayo imempeleka pale Uganda. Lakini kwa tetesi nilizozipata safari hii ya Zari the Boss Lady ni kwamba sio kwamba anaelekea Uganda, bali inasemekana kwamba anataka kuonana na Diamond kwa sababu kwa matukio yaliyotokea hapa kati ambapo tunaona katika albamu mpya ya Barnaba tunaona Diamond aliweza kumpa credit Zuchu na wakaweza kucheza pamoja katika jukwaa. Sasa jambo hilo inaonekana Zari ambaye ni mama wawili wa Diamond, inaonekana jambo hili limemkera. Sasa anaenda kulinda mali yake. Sasa kwa maoni yaliyotokea hapa, mmoja kaandika baby come to me, huyu ni Swan Jerry, huyu Zari akamjibu on my way. Mwingine kaandika you have two flags Zari, so don't spoil the fun. Akaweka bendera ya South Africa pamoja na Uganda. Mwingine sema kwamba Ghana, mwingine sema Uganda the pearl of Africa. Haya, mwingine akaandika love your babies, you look nice. Mwingine sema my beautiful Zari, come home boss lady. Kenya all day every day, au sio? Yes. Kwa hiyo mwingine akasema all eyes on you mama, cherish like cocktail, au sio bwana? Mwingine sema are you on your way home Uganda? Kama unavyojua Uganda na Tanzania ni karibu sana. Kwa hiyo pale yani akipiga chafya tu yuko Dar es Salaam. Sasa inaonekana kabisa kwamba Zari kuna kitu ambacho kimempeleka Uganda. Na kama unavyojua Mama Dangote siku za karibuni aliweza kuhudhuria birthday ya mjukuu wake Tiffah, na alikuwa comfortable sana na alionekana kufurahishwa lakini pia kupendezwa na Zari kuwepo pale, kwa sababu tunaona ni miaka mingi, matukio mengi yametokea. Diamond amekuwa ni mtu ambaye sio wa kutulia, amekuwa na mwanamke huyu kwanza, amekuwa na mahusiano na wanawake tofauti. Kwa mfano, baada ya kuachana na Zari alikwenda kuwa na Hamisa, baada ya hapo akawa na Tanasha, baada ya kuwa na Tanasha baadaye tunaona akamsaini Zuchu pale Wasafi, na baada ya kumsaini Zuchu pale Wasafi tunaona ni kwamba Diamond sasa hivi ni kama amerudi kwa baby mama wake Zari the Boss Lady. Sasa Zari inaonekana kabisa kwamba kule South Africa na matukio yanayoendelea huku ni kitu ambacho kinampa wasiwasi na kuona kabisa kwamba tunda lake au pengine bebi wake anaibiwa na Zuchu. Kama unavyojua Zari huwa sio mtu wa kuficha kile kitu ambacho kinamuuma, na tunaona wengi wanamtaja kama ni drama queen kwa sababu ni mtu asiyeishiwa drama katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii inawezekana moja ni sababu ambayo imemfanya kumpeleka pale Uganda. Na kama unavyojua ni brand ambassador wa makampuni mengi sana, ukizingatia kabisa kwamba ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana pale Uganda, na tunaona katika uhusiano wake yeye pamoja na Diamond tunaona wanashirikiana katika malezi ya watoto. Sasa unaambiwa kabisa kwamba hii ni danganya toto, kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba Zuchu ajipange, kwa sababu hata familia ya Diamond imempiga stop na imemwambia kabisa kwamba wewe hautakiwi, anayetakiwa hapa ni Zari the Boss Lady. Na familia unaambiwa kwamba inamheshimu sana Zari the Boss Lady na inamuona kama ndio wife wa Diamond, kwa sababu ni mwanamke ambaye aliweza kumbadilisha Diamond kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia aliweza kuwa chachu ya mafanikio ya Diamond kipindi hicho.
Hata dada yake Diamond, Queen Darleen, aliwahi kusema kwamba katika baby mamas wote wa Diamond anamheshimu Zari kweli kweli, kwa sababu Zari ndiye mwanamke ambaye aliweza kumfanya Diamond hata kujenga nyumba, lakini pia kumpa akili Diamond kuweza kufanya maendeleo ambayo mpaka hii leo Diamond hajachuja. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kiukweli ana pesa zake, lakini pia ni mwanamke ambaye ana upepo wake yeye mwenyewe. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na.